Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli kwa mara nyingine tena amekashifiwa vikali na wadau mbalimbali baada ya kusikika akitoa kauli za kuwashauri wakulima kutoka nchi hiyo wauze mazao yao kwa bei ghali kwa watu ambao wanapambana na uhaba wa chakula kutokana na virusi vya COVID-19.
Na hata katika ugonjwa huu wa corona Mungu ametusaidia, tumeshinda. Hata hapa ninaowaona wenye barakoa siwaoni. Hii ni kudhihirisha kwamba Tanzania tuko salama. Niwaombe ndugu zangu wakulima, tujihadhari na kuuza mazao yetu kwa bei ya chini. Kwa sasa hivi wameshaingia walanguzi, wanatuzungukia. Walanguzi hao wengine ni wa humu humu, wengine ni kutoka nje ya nchi. Tunauza mazao yetu. Niwaombe wananchi na wakulima, inawezekana mwaka huu au mwaka unaokuja usiwe mzuri sana. Msiuze mazao yenu kwa bei ya kutupa. Baadaye mtanunua hivyo vyakula kwa bei ya juu wakati njaa zitakazoingia. Tunafahamu maeneo mengi katika Afrika na katika dunia yatapata shida ya chakula. Ni kwa sababu waliji lockdown wakati sisi tukiwa tunashughulika kulima. Sasa tutunze vyakula vyetu, na kama tunaamua kuuza, tuuze kwa bei ya juu sana. Watwangeni kweli, nasema watwangeni sana.
Mtazamaji, tukisalia kwenye taarifa inayofungamana na huko Tanzania ni kwamba shirika la ndege la Qatar Airways ndilo shirika la kwanza kubwa zaidi kutangaza.